Ruto wakawa watatu, ya baba ni wanne. Nani ameshinda?
Vita FM.
From today, I want to tell the people of Kenya that you are finally free.
Ni Mwanga wa Mvita.
Si ukienda kununua mkate unalipa ushuru? Mnataka wale wadosi wakose kulipa ushuru?
Ni Mwanga wa Mvita.
Tumesoma hata sisi, wasituone hivyo hivyo. Tumesoma na tunaweza funza.
Ni Mwanga wa Mvita.
106.2 Mvita FM, Kenya Coast Poly Radio Station.
Mwamko mpya Pwani.
Naam, ni saa 7 mchana saa za Afrika Mashariki. Hujambo na karibu kwenye Mwanga Mvita. Miongoni mwa taarifa kuu tulizokuandalia ni kwamba kituo cha redio Rahma chavamiwa na maafisa wa KRA, shule ya msingi ya Nyali kufungwa na wafanyakazi ama wafanyabiashara washerekea kuondolewa kwa marufuku wa utumiaji wa muguka. Vilevile tukiwa na habari za kimataifa na za ulimwengu kutoka Radio DW. Karibu, jina langu ni Linecs Mungumba. Kituo cha redio cha Rahma chavamiwa na maafisa wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA kinachofungamana na familia ya gavana Abdulswamad Shariff Nassir huko mtaa wa Nyali hapa jijini Mombasa. Mamlaka hiyo imedai kulipwa malimbikizi ya ushuru, kisha baada ya kuulizwa ufahamu wao imekana hatua ya kufika kituoni humo, huku duru za kuaminika zikiarifu kwamba ni amri kutoka juu. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa Mombasa wamekashifu hatua hiyo.
Ni maonevu kwamba leo Radio Rahma inatakaniwa kufungwa hati kwa sababu watu wamekuja wanasema kwamba wametumwa kutoka KRA. Hiyo ndio sababu sisi tumekuja kuhakikisha kwamba Radio Rahma itaendelea na ni moja katika ambayo inapaza sauti kwa wakazi wa Mombasa na Pwani na Kenya nzima pia ina transmit mpaka huko.
Kwa nini baada ya kuwa tunazungumzia mambo ya muguka ndio Radio Rahma inakuwa targeted? Sasa tunataka tuseme Radio Rahma is a different entity. Hiyo ni entity tofauti, hiyo ni Radio Rahma na hiyo si County Government of Mombasa. Kwa hivyo sisi tunasema as we respect the President of the Republic of Kenya, tunakuambia wewe kuwa baba na ujue baba anazaa kila aina watoto. When you make decision, make decision as a father of this nation.
Intimidation will not work. Intimidation will not work. This is not my battle. If you have a battle, this is a battle for the whole of this region. This is a battle for this whole region. Hii si vita vangu mimi kama Abdulswamad. Kuna watu ambao kwamba watoto wao wamelazwa Port Reitz, wamelazwa katika rehabilitation center. Hii vita ni vao.
Na tukiachana na hayo ni kwamba huku viongozi wa chama tawala cha UDA wakizidi kutupiana cheche za maneno, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amemtaja naibu rais Rigathi Gachagua kama mtu ambaye amewahangaisha viongozi wengi kwa muda wa miaka 2.
Hawezi kuwa wewe unanyanyasa watu, you've bullied people for 2 years. Unatajwa wiki moja unalia. For 2 years. Unabully kila mtu, hii county ndio huyo, hii county ndio huyo. Unatajwa wiki moja, unazama, unalia. You know, bullies are the biggest cowards.
Hayo yakijiri, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kwa upande wake anatishia kuanzisha mchakato wa kumbandua chamani katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala, ambaye pia ametishia kuadhibu wengi akiwemo Kahiga kwa kukiuka mkondo wa chama.
Let this be a stern warning. Desist from such actions immediately. And we are saying that should this behavior continue, the party will take disciplinary action against the above mentioned members.
Na tukisonga mbele ni kwamba shule ya msingi ya Nyali hapa jijini Mombasa imefungwa kutokana na mzozo wa usimamizi wa shule hiyo. Masomo yamesitishwa huku wazazi wakitakiwa kuwachukua wanao hadi pale mzozo huo utakaposuluhishwa. Mtafaruku huo umekuwa ukiendelea kwa muda kati ya wazazi na bodi ya shule hiyo, ambapo jana milango ya shule hiyo ilibanwa kwa nyororo ili kuwazuia wazazi na wanafunzi kuingia shuleni humo.
Nataka majibu ya kwa nini shule imefungwa, watoto wetu hawasomi.
Sisi hatukuwachagua wao waje wajistareheshe hapa na pesa yetu. Sisi hatukwenda kuwaleta hapa waje wastarehe.
The old board must stay away, must keep off the school, because elections were held by the parents. We came and voted wholeheartedly.
Let's come together, listen together. Gitonga is always willing To follow the law.
Na tukiangazia taarifa kuhusu bunge ni kwamba wabunge wamependekeza nyongeza ya shilingi milioni 30 katika mgao wa pesa za maendeleo kwenye maeneo bunge. Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa Ndindi Nyoro, kila eneo bunge litapata mgao kati ya milioni 180 na milioni 220. Nyoro amehutubia wanahabari baada ya kukamilika kwa vikao vya kusikiza maoni kuhusu bajeti hiyo. Pia alitoa hakikisho kwamba bilioni 3 zimetengwa kwa chakula shuleni pamoja na bilioni 10 ili kuajiri walimu wa GSS ambao walikuwa wakiandamana.
Tumeweka pesa ya school feeding program itaendelea bila tatizo lolote, kwa sababu wale watoto wote wanaenda shule, hata wa pahali ambao kuna shida ya chakula, hao ni Wakenya wadosi wa kesho. NGCDF, as you know, is a share of the revenue that we collect as a country, and therefore consequently every year it goes up because of that. And in Kenya now, every constituency will be getting an average of 180 to 220 million shillings every year, because it is differentiated through the number of wards. That is why it is not possible to give the exact figure.
Na tukirudi hapa jijini Mombasa ni kwamba licha ya askari wawili kujeruhiwa kutokana na vurumai kuhusu marufuku ya muguka, wafanya biashara wamesherehekea kuondolewa kwa marufuku hayo hapa jijini Mombasa baada ya maafisa wa polisi kukabiliana vikali na wafanya biashara hao wakati walipokuwa wakizuia malori ya muguka kuingia katika kaunti hiyo. Hata hivyo, inadaiwa baadaye malori hayo yalipenya na kusababisha shangwe kutoka kwa watumizi na wafanyabiashara wa bidhaa hiyo.
Biashara tuchukue kama biashara ile ingine na tuweze kuifanya kwa heshima. Tena tunashukuru manake haitakuwa inakuja kwa wingi imwagwe mpaka ionekane kama takataka.
Kutoka nizaliwe tulikuwa tunakula muguka huko, hakuna ambayo imeharibu.
Muguka ni kitu ya maana bwana. Kukula, kukunywa, kulala ni muguka. Kusoma ni muguka. Mimi mwenyewe nimesoma na muguka. Babu yangu alisoma na muguka.
My friend. Na tukiangazia masuala ya lishe ni kwamba wataalamu wa lishe nchini waonya kwamba hali ya lishe ni ya kuvunja moyo ikizingatiwa kwamba kuna janga la mabadiliko ya hali ya anga. Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 26 ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wamedumaa kutokana na upungufu wa upatikanaji wa chakula. Mnamo mwaka wa 2020 watoto milioni 4.5 wenye umri wa miaka 6 walipokezwa dozi 2 za vitamin A, huku kaunti za Kitui na Pokot Magharibi zikiongoza kwa asilimia 46.
Almost 3/4 of Kenyans are zinc deficient. So what does that mean for us as a whole, as a population, is that these micronutrients are required in very small quantities, yet they are essential to a lot of development work throughout our life. We want to bring the millers that are the center of our target. They are the ones that fortify foods, in connection with a whole range of service providers, be it input suppliers like Premix, equipment suppliers, ecosystem partners, other development agencies around it, and crowdsource them into this central coalition called Millers for Nutrition.
Kwa hakika yale madhara ya kubadilika kwa hali ya anga inatatiza kila sehemu, chakula, uchumi, na pande zote za uchumi ya Kenya. Lakini kwa hiyo hali basi, hiyo ndo hasa kazi kuu tunafaa kuangazia lishe, kwa sababu kwa hayo madhara ya hali ya hewa, wengi wanaachwa nje, wengi wanaachwa bila lishe bora.
Viongozi wa muungano wa maafisa tabibu walifanya mkutano hapo jana hapa jijini Mombasa ulioongozwa na mwenyekiti wa muungano wa maafisa tabibu Peterson Wachira, ambapo walizungumzia masuala ya haki zao. Akihutubia wanahabari, alikumbusha serikali kwamba inafaa kuangalia haki zao, huku tayari siku 58 zikiwa zimepita tangu mgomo wa madaktari kuanza tarehe mosi mwezi wa Aprili. Hata hivyo, idara hiyo iliendelea kunyoshea lawama Wizara ya Afya kwa utepetevu kazini licha ya kazi muhimu wanazofanya katika sekta hiyo.
Wenzangu,
Viongozi wa muungano wa maafisa tabibu na wenzetu pia wanahabari, hamjambo. Kwa majina naitwa Peterson Wachira na mie ni mwenyekiti wa muungano wa maafisa tabibu, ama ukipenda Kenya Union of Clinical Officers, mie ni mwenyekiti. Na leo tuko hapa katika kaunti ya Mombasa, lakini tuko hapa kama jimbo nzima la Coast. Na tuko hapa na wenzangu kutoka Kilifi, tuko na wenzangu hapa kutoka Lamu, kutoka Tana River, kutoka Taita Taveta na pia wenyeji wa hapa Mombasa. Na tumeungana hapa maafisa tabibu, na pia tuko na wale maafisa ambao wako kwa ile kandarasi tunasema ni duni, ambayo ni ya Universal Health Coverage. Na tuko hapa kwa wito mmoja. Tuko kwa wito wa haki. Tuko kwa wito ya kutafuta ile heshima kwa kazi ambayo sisi tunayoifanya. Leo tukiwa hapa Mombasa ni siku ya 58 ya mgomo wetu ambao ulianza tarehe mosi mwezi wa Aprili. Na tuko kwa mgomo sio kwa sababu ni mapenzi yetu, sio kwa sababu hatupendi wagonjwa wetu, lakini ni kwa sababu waajiri wetu wakiwepo serikali za ugatuzi, magavana wetu 47, akiwepo waziri wa afya, Waziri Nakhumicha, na wale viongozi wa wizara ya afya wamezembea kazini.
Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limelaani ongezeko la unyanyasaji mkubwa dhidi ya watoto nchini Mali, Burkina Faso na Niger kwa asilimia 70. Gilles Fagninou ambaye ni mkurugenzi wa UNICEF katika kanda ya Afrika Magharibi na Kati amesema katika miezi mitatu ya mwisho wa mwaka wa 2023 katika eneo la Sahel kumekuwa na ongezeko zaidi la asilimia 70 ikilinganishwa na miezi mitatu ya hapo awali. Kulingana na Fagninou, visa vingi vilihusisha kusajiliwa kwa watoto na kutumiwa katika makundi ya kigaidi. Aidha, amesema ongezeko la matukio ya kikatili katika eneo la Saheli lazima likomeshwe ikiwa watoto wanahitajika kujua haki zao. Hayo yakijiri ni kwamba vita vya Israeli dhidi ya Hamas vitadumu hadi mwisho wa mwaka. Ni kauli yake mshauri wa usalama wa taifa la Israel Tzachi Hanegbi. Akihojiwa katika kituo cha redio cha umma, Hanegbi amesema vita hivi vya Israel na Hamas vitaendelea katika ukanda wa Gaza licha ya wito unaoendelea kutolewa na kusitishwa ama unaoendelea kutolewa wa kusitishwa kwa mapigano hayo. Naam, ni dakika 17 zimekatika baada ya saa 7 na ni hayo tu kwa sasa, na kutakia usikilizaji mwema. Jina langu ni Linecs Mungumba.
Ni Mwanga wa Mvita.
106.2 Mvita FM, Kenya Coast Poly Radio Station.
Mwamko mpya Pwani.
Your day sounds better with your music and your station playing on the background.
Mvita FM.
Kenya Coast Poly Radio.